Wa Cawabe Sport na hapa tuko makao makuu ya Young Africans Jangwani, ambapo leo matawi yote jijini Dar es Salaam yanakutana hapa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea Ruangwa kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo ambao mchezo unaenda kupigwa kesho majira ya saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Na hapa kama unavyoona tayari, yani matawi ambayo yamejitokeza kuanza safari usiku huu kuisaka Lindi kule Ruangwa. Na hapa niko na shabiki wa Young Africans ambao yeye amejitokeza hapa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea Ruangwa kwenye mchezo wao dhidi ya Namungo. Mambo vipi shimo?
Eh bana, alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa ndugu yangu, tuko poa kabisa wananchi. Tumependeza. Tunataka tuianze safari kuelekea Ruangwa. Mwenyezi Mungu atujalie amani na usalama njiani.
Pengine mbona kinyonge sana unaenda Ruangwa huku ukiwa na maumivu kwa namna moja au nyingine?
No, haina kinyonge, haina kuchoka hiyo mwanangu. Kinyonge wakati chuma naziona karibuni 12 hizo hapo, hizo chuma nne zishaondoka, zingine zipo Kongowe hapo zinatusubiri, zingine hizo hapo hizo mwanangu, hakuna kinyonge hiyo, hakuna kuchoka, twenzetu Ruangwa.
Pengine kwa kikosi chako ambacho kwa hivi siku za hivi karibuni jinsi kinavyocheza kinaonekana kama kimeshuka hivi kiwango, anavyocheza na kuwa chini sana. Mnaenda kukutana na Mgunda ambao kwa mara kadhaa amekuwa anawasumbua kwa namna moja au nyingine. Unaona mchezo utakuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya Namungo?
Mchezo utakuwa mzuri. Ukizungumzia kushuka wachezaji ulikuwa ni upepo tu wa kisulisuli, lakini na imani matatizo yote yashafanyiwa kazi na nadhani Mungu akipenda kesho tunarudi na pointi tatu muhimu na kujiweka sehemu mzuri na kuwa na motivation kubwa sana ya kuendelea kufanya vizuri michezo mingine ijayo.
Pengine watu wana doubt sana Prince Mpumelelo Dube amekuwa hana mwendelezo mzuri mara baada ya kujiunga na Young Africans. Watu wana doubt kwa nini Baleke apewi nafasi? Kiupande wako ichagiza.
Kwa upande wangu nadhani hata mimi inapaswa kumpa nafasi Baleke kwa sababu Prince Dube ameshaanza sana lakini hajatupa kile ambacho tunatarajia wananchi. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mwalimu kuweza kumbadilisha na kumwanzisha mchezaji mwingine kwa sababu tuna mastreka wengi. Dube yupo, Baleke yupo, Clement Mzize yupo. The way kama Baleke ameshuka, Dube ameshuka kidogo kiwango, ajaribu striker mwingine, asiwe anamng'ang'ania yule yule tu ambaye amekuwa na wakati mbaya. Kwa hiyo amwache kwanza nje, akili itulie, akija baadaye akifanya vizuri atakuwa anamwanzisha, kwa sababu hatuna striker mmoja, tuna mastriker wengi. Kwa hiyo mmoja akifanya vibaya mwingine anamuingize aweze kuanza.
Pengine wapinzani wenu kupata matokeo kwenye michezo kadhaa hivi inawapa pressure gani kuelekea mchezo dhidi ya Namungo?
Nani Makolo au Makolo sisi hawawezi kutupa pressure kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wao wanaongoza pointi 4 juu, lakini sisi tuna kiporo cha mchezo mmoja. Kwa hiyo tukishinda mchezo wetu wa kesho, dhani itakuwa ni pointi moja ile ile. Pointi moja sisi tunaijua kwa kuipata, si wenyewe, kwa sababu ile ni mai wetu, tukikutana naye tunachukua, maisha yanaendelea na nabaki nyuma yetu.
Pengine chagiza kidogo kiwango cha Stephane Aziz Ki kwa hivi karibuni watu wamekuwa wakimwimba sana kana kwamba kiwango kimeshuka.
Mimi nadhani the way wachezaji wetu wote kidogo hawako vizuri, lakini kwa kuwa walimu technical bench wameliona hilo, nadhani watafanya vizuri mechi zijazo, kwa sababu ukimzungumzia Dube tu, ukimzungumzia Aziz Ki, ukimzungumzia huyu nani Dube pia, wote kwenye mechi mbili tatu hizi na maana wanapitia kipindi kigumu kidogo, lakini inshallah mpira ndo ulivyo, kwa sababu haya ambayo tunayapitia Young Africans nadhani hata Man City wapo katika ugumu huo. Kwa hiyo ni jambo la muda tu. Dhani mechi zijazo zote mimi na imani timu itaimarika na itafanya vizuri sana, kwa sababu huu ni upepo tu ambao umetukuta, lakini kama unavyoona wananchi hatujachoka, wananchi tunashikamana, tunaenda kuisupport timu yetu Ruangwa, na inshallah tutakaa vizuri. Kila mtu ambaye alikuwa anaongea aibu atakuwa anaona yeye.
Pengine chagiza kidogo falsafa ya soka la German Machine.
Mjerumani mashine kama kawaida yake, gusa achia twenzetu kwao, lakini ndo mechi yake ya kwanza ambayo tulifungwa goli 2. Dhani mechi zijazo zote tutaona pira la Kijerumani, gusa achia twenzetu kwao, na inshallah wananchi watafurahi sana.
Okay, shukrani.
Yeah, haina shida.